Huyu tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari bado huyu. Huyu tumchukue.
Ebale.
Sisi tunaishi watu wale.
Hiki chuma.
Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo.
Chuma kinashindikana.
Kazi hiyo Diki, utaongea na Diamond Platnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari.
Oh. Ili
Na kuachia wewe.
Limeisha.
Na kuachia wewe Diki. Na kuachia wewe.
Mwijaku ndo kateleza.
Mwijaku tayari, tayari.
mimi hapa kichondeta. Nimekuja kumpata hii.
Kama umesikiliza vizuri video hiyo utasikia H Baba anasema mimi hapa kilichonileta nimekuja kumuona Issa. Na kwa mujibu wa Issa Azam amesema kuwa ameambiwa na H Baba kuwa anataka kwenda kuonana na Diamond platnumz. Kwenye caption ya video hiyo Issa Azam ameandika hivi: News, hakuna mtu yoyote anayemchukia Diamond bila sababu yoyote. Leo amenifuata H Baba, anaomba sana Diamond platnumz amsamehe sana, sio yeye ni njaa tu, na amsaidie kwa ajira yoyote aweze kulisha familia yake na watoto kama alivyomsaidia Mwijaku, kwa sababu wote ni wa Kigoma. Sasa Watanzania, nikaongee na Simba au nikaushe? Maana kuonana na Diamond sio kazi rahisi. Hizi hapa ni baadhi ya comments ambazo watu wamecomment katika posti hiyo. Snaga Boy Platnumz yeye ametia alama za kucheka. Ndoro Mistela yeye kaandika usiende. Official Lady Voice yeye ameandika ha, huyo hamuwezi. Elishadai Home Store yeye kaandika msaidie bwana. Wewe mtazamo wako ni upi kwa hichi alichokisema Issa Azam? Dondosha komenti yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa habari nyingi zaidi.
Huyu tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari bado huyu. Huyu tumchukue.
Ebale.
Sisi tunaishi watu wale.
Hiki chuma.
Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo.
Chuma kinashindikana.
Kazi hiyo Diki, utaongea na Diamond platnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari.
Oh.
Na kuachia wewe.
Ili
Limeisha.
Na kuachia wewe Diki. Na kuachia wewe.
Mwijaku ndo kateleza.
Mwijaku tayari, tayari.
mimi hapa kichondeta. Nimekuja kumpata.